Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, sasa hivi ni takriban zaidi ya mwezi mmoja na nusu baada ya kifo cha bloga Albert Ojwang kutokea akiwa chini ya maofisa wa polisi kule Central Police Station jijini Nairobi. Na baada ya kifo cha Albert, watazamaji wangu, vijana wa Gen Z waliingia kwenye maandamano wakidai haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Baada tu ya Albert Ojwang kupumzishwa, watazamaji wangu, sasa hivi ni wingu la kimya. Hakuna ambaye anauliza kama familia ya Albert Ojwang ilipata haki. Na mshukiwa mkubwa ambaye ni Deputy Inspector Generali wa polisi ambaye ni Eliud Lagat ndio alikuwa anashukiwa ya kwamba alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Lakini mpaka sasa hivi uchunguzi umefika wapi, watazamaji wangu? Mahakama inafanya uamuzi gani kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang? Huyu Deputy Inspector Generali wa polisi Eliud Lagat atachukuliwa hatua gani kwa kuhusika ama kushukiwa ya kwamba alihusika kwa njia moja ama nyingine kwa kifo cha Albert Ojwang? Watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo nimekuandalia siku ya leo. Huyu Deputy Inspector Generali wa polisi, watazamaji wangu, Eliud Lagat huenda akajipata mahakamani ili aweze kujibu mashtaka kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi kuhusiana na habari ambazo tunazipata mahakamani siku ya leo kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics na kujiunga nami kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe, uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, baada ya kimya kirefu, hatimaye mahakama imevunja kimya kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea kwa njia za kutatanisha baada ya kukamatwa akiwa manyumbani mwao kule Mawego, Homa Bay County na kusafirishwa hadi Central Police Station kule jijini Nairobi ambako ndio alikumbana na mauti yake kabla ya kufikishwa hospitalini. Naibu Inspector Jenerali wa polisi Eliud Lagat alikuwa amejiuzulu kwa muda mfupi huku uchunguzi ukiendelea kufanyika kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Lakini ghafla Eliud Lagat, watazamaji wangu, amekuja kujitokeza na akaendelea kufanya kazi zake kana kwamba hakuna jambo lolote ambalo liliweza kutokea kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Habari ambazo tunazipata kutoka mahakamani siku ya leo, watazamaji wangu, ni kwamba mahakama hatimaye imetoa uamuzi kwa DPP Renson Ingonga kuhusiana na vile ambavyo huyu naibu inspector jenerali wa polisi huenda alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Na tarehe 26 huu mwezi wa 8, watazamaji wangu, ndio mahakama imesema itakuwa ni mwisho kwa huyu DPP Renson Ingonga aweze kupeana ripoti kuhusiana na naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat, vile ambavyo huenda alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. High Court gives DPP Renson Ingonga until August 29 to reply to petition seeking prosecution of Deputy IG Eliud Lagat over blogger Albert Ojwang's murder in June 2025. So watazamaji wangu, mnaona huyu Renson Ingonga akona mpaka tarehe 29. Kama hatakuwa amepeana ripoti by that date ambayo imetolewa na mahakama, basi mahakama italazimika kutoa uamuzi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, na pia ni hatua gani ambayo itachukuliwa dhidi ya naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat. Lakini watazamaji wangu, jambo moja mnastahili kujua sasa hivi ni kama mahakama zetu hapa nchini Kenya hazina nguvu tena za kutoa maamuzi dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Unajua serikali, watazamaji wangu, imetengenezwa na legislature, imetengenezwa na judiciary na imetengenezwa na executive. Lakini saa zingine executive inaonekana kutotii zile amri ambazo zinatolewa na judiciary. Yaani mahakama iko tu pale, kuna watu ambao wako above the law, watu ambao hawaheshimu sheria, watu ambao hawaheshimu yale maamuzi ambayo yanatolewa na mahakama dhidi ya executive. Sio mara moja ama mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo hasa maofisa kutoka kwenye upande wa usalama wamekuwa wakikaidi kutofuata zile amri ambazo zinatolewa na mahakama. Na sasa watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kutoka kwenye naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat anasema ya kwamba mahakama haina nguvu yoyote ya kumtolea maamuzi ama kumwambia kwamba atoke kwenye ile nafasi. Anasema ya kwamba ni DPP peke yake ndio anaweza kutoa uamuzi kuhusiana na naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat kama anaweza kuondoka ofisini ama anastahili kuendelea na kazi yake. Deputy Inspector General Eliud Lagat says only the DPP can decide whether to change him over blogger Albert Omondi Ojwang's death and not the court. He argues IPOA and DPP already investigated and found no evidence linking him to the alleged killing, adding he was not at the scene and gave no unlawful orders. So watazamaji wangu, mnaona ya kwamba huyu Eliud Lagat anasema ya kwamba mahakama haina uwezo wowote wa kumwondoa kwenye ile nafasi yake, bali ni DPP. Na pia anasema ya kwamba baada ya IPOA kufanya uchunguzi wake ilimpata ya kwamba yeye hakuwa na makosa yote, lakini bado kuna maswali kwa sababu ule ujumbe ambao ulikuwa umechapishwa ama ripoti ambazo zilikuwa zimechapishwa na blogger Albert Ojwang ni ripoti ambazo zilikuwa zinamhusisha huyu naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat. Baada tu ya kuzichapisha zile habari, watazamaji wangu, alikamatwa akapelekwa kizuizini ambako alikumbana na mateso ambayo yalisababisha kifo chake. Familia imenyamaza, wananchi wamenyamaza, kifo cha Albert Ojwang kimesahaulika. Sasa mahakama ndio inaonekana tu peke yake kuhangaika ili kuzidi kudai haki. Mahakama inazidi kumfuatilia naibu inspector jenerali wa polisi Eliud Lagat kuhakikisha kwamba anachukuliwa hatua ambazo zinafaa endapo atapatikana ya kwamba alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Lakini mpaka sasa hivi watazamaji wangu, IPOA ilikimya. Hata hapo awali walikuwa wanatupea updates, walikuwa wanatuarifu vile ambavyo wanaendelea na uchunguzi, lakini pindi tu Albert alipopumzishwa, watazamaji wangu, hivyo ndio habari kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang ziliweza kusahaulika. Serikali haijakuwa ikifanya uchunguzi zaidi. Wale washukiwa ambao walikuwa wanasemekana ya kwamba walihusika kwenye kifo cha Albert Ojwang wakati alikuwa pale Central Police Station jijini Nairobi, mpaka sasa hivi hatujui hali yao iko namna gani. Walishtakiwa, baada ya kushtakiwa walifika wapi? Baada ya kupeana evidence ama ripoti zaidi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang na vile ambavyo kiliweza kutokea, bado hatujui ni hatua gani ambayo waliweza kuchukuliwa. Kuna yule OCS Talam ambaye ndio alikuwa pale Central Police Station, pia naye alikuwa anasemekana kwamba alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang, lakini mpaka sasa hivi hakuna updates. Yani ni swala ambalo liliweza kunyamaziwa. Watazamaji wangu, nimekuwa nikielezea kwamba serikali ni vigumu kuchunguza serikali. IPOA kuchunguza polisi ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu kabisa. Hiyo ni kama on goal, yani inakuwa ni vigumu kuchunguza serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo sasa mpira uko kwenye upande wa mahakama kuzidi kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Kwa upande mwingine, nao vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, walinyamaza baada ya Albert Ojwang kupumzishwa kule manyumbani kwao Mawego. Sasa hatujui kama tutapata usaidizi kutoka kwa mahakama baada ya uamuzi ambao umefanyika siku ya leo kwa huyu Renson Ingonga. Amepatiwa mpaka tarehe 29 kama vile ambavyo nimeweza kuelezea huu mwezi wa 8 aweze kupeana ripoti kuhusiana na ile petition ambayo ilikuwa inasema Inspector Jenerali wa polisi Eliud Lagat alihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang na vile ambavyo serikali inazidi kujikokota kutafuta haki. Je, unaona haki itapatikana kwa kifo cha Albert Ojwang ama hiyo tu ni story ambayo iliweza kusahaulika na hakuna hatua yoyote ambayo itachukuliwa kwa huyu Eliud Lagat, kwa sababu tayari amerudi kazini, kumaanisha kwamba yeye hana dosari yoyote kama vile ambavyo IPOA ilikuwa imesema hapo awali ya kwamba yeye hana makosa na hakuhusika kwa njia yoyote ile kwenye kifo cha Albert Ojwang. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha mtazamaji, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe.
ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.